Ni safari ya mwisho ya Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Sheikh Salum Fereji, kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Sheikh Salum Fereji alifariki dunia tarehe 27 mwezi wa 7 katika hospitali ya Rufaa Bugando alipokuwa akipatiwa matibabu ya afya yake.
Mzee ameacha watoto 13, wanaume 4 na wanawake wa 9 na wajukuu 36, vitukuu 22. Katika maisha yake mzee amefanya kazi mbalimbali, mojawapo ikiwa fundi cherehani, mwalimu wa madrasa, vyama vya ushirika na amewahi kuwa mbunge katika wilaya ya Geita mwaka 1975 mpaka 1980. Pia mzee Sheikh Hassan Fereji aliwahi kuwa shehe wa kitongoji cha Karuma Msalala na baadaye akawa shehe wa wilaya ya Geita, na baada ya Sheikh Amir Maftah shehe wa mkoa wa Mwanza kufariki, alichukua nafasi hiyo na akiwa shehe wa mkoa hadi mauti yalipofika tarehe
Sambamba na viongozi wengine, lakini Mufti wa Tanzania Abubakar Zubeir pamoja na ujumbe wake kutoka makao makuu ya BAKWATA nao walikuwepo.
Katika ofisi yetu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ofisi ya Mufti, tunamkumbuka sana Sheikh Salim bin Hassan Fereji kwa mchango wake mkubwa katika Uislamu wa Tanzania na katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, chombo ambacho ni muhimili wa kuongoza Waislamu katika nchi hii. Ana mchango mkubwa sana Sheikh Salim, na tangu mimi nimemjua muda mrefu, bado sisi vijana, yeye akiwa yumo ndani ya baraza na tunaendelea naye katika uongozi wa kuongoza Waislamu katika nchi hii. Tufahamu sote tuliohudhuria kwamba tumepatwa na msiba mkubwa, na msiba kama huu ukitokea, kupata badali tutapata, lakini badali hiyo haitakuwa kama yeye. Wataalamu watuambia mambo yaliyo katika ilmu, inasema idha mata al-alim salimat fi al-islami thulma la yasudduha shay'un ma damat as-samawati wal ard. Anapokufa mwanachuoni huingia kea, huingia ufa katika Uislamu, ufa ambao hauzuiliwi wala hauzibwi na kitu chochote muda wa kudumu mbingu na ardhi. Kunakuwa kumeingia ufa ambao hakuna kitu kinachoweza kuziba ufa ule. Kwa hiyo Waislamu tumuige mzee wetu Mzee Salim Hassan Fereji kwa yale mambo aliyokuwa nayo na tuyadumishe.
Viongozi mbalimbali wa madhehebu ya kidini, chama na serikali nao walihudhuria katika mazishi na kumzungumzia marehemu.
Mwanachuoni huyu kuondoka, kitakachobaki ni kama vile mtu ukaziba pengo kwa kuweka jino la bandia, lengo unalolikusudia. Jamani, imefika wakati wa kusimama na kufundisha dini. Wanawachuoni ala wanawachuoni, walimu wa madrasa, tuifundishe dini.
Tulipokea hili kwa masikitiko makubwa na tumekuja ili kuwafariji wafiwa, na wafiwa hapa ni ukoo unaomhusu Sheikh Salim Fereji, lakini ni watu wote wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Tumepokea hili kwa masikitiko na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiweke mahali pema roho yake peponi, Sheikh Salim Fereji. Ni vyema pamoja na kwamba umesoma wasifu, tueleze kwamba tumepata pengo na tumeumia.
Qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa niaba ya mashehe wote wa mikoa katika nchi yetu ya Tanzania, kwanza kabisa tunakupa pole wewe kwa kuondokewa na shekhe mwenzetu Sheikh Salum Hassan Fereji ambaye alikuwa ni shekhe wa mkoa wa Mwanza na mjumbe wa Baraza la Ulama. Tunajua wazi umepata msiba mkubwa kwa sababu alikuwa ni kiungo na ni tegemeo katika baraza lako la ulama.
Mwili wa Sheikh Salum Fereji umezikwa katika makaburi ya Uislamu Mabatini jijini Mwanza.